Kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV. Leo ni zamu ya kolabo ya Rais wa Manzese Madee Seneida pamoja na Shinaida kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV. I hope utayapenda haya mazungumzo kwa sababu Madee bana ametunyoshea maelezo kwa kusema sasa hivi amekuwa anatumia meseji nyingi sana na maombi mengi sana na viongozi wa kisiasa ambao wapo vyama tofauti tofauti kuhusiana na kumuomba yeye ajiunge kwenye masuala ya uongozi wa kisiasa. Na kama ilivyokuwa ada, mwaka huu 2020 kutakuwa na uchaguzi wa madiwani pamoja na wabunge na vitu kama hivyo, na tushaona wasanii wengi wengi tayari ambao wao wameshatangaza nia yao ya kuingia katika uongozi katika nyadhifa hizo, hasa za ubunge, akiwemo Shilole, au sio bana, Steve Nyerere, Mwana FA, kuna wakazi humo ndani zamani walishatangulia watu kama kina Professor J na Mr. 2 Joseph Mbilinyi. So Madee yeye anatueleza na nia yake kuhusiana na hilo. Vipi baada ya kutumiwa hizo ujumbe na viongozi kuhusiana na yeye kumtaka aongoze hasa katika jimbo la ubunge na udiwani pale Manzese, yeye mwenyewe anasemaje? Pia sasa hivi bana Madee kama unakutana naye ana staili fulani vya kwenye nywele ambayo shepu yake inaendana na mdudu wa kirusi cha corona, ile ilivyo shepu yake ndio staili sasa hivi ambayo yuko nayo Madee kichwani mwake. So pia ametusanua kuhusiana na hilo. Mimi hapa naitwa Shineda himself. Hii hapa ni YouTube channel ya EastAfricaTV. Madee, sawa, nimependa lifestyle yako ya nywele. Kikorona corona umesuka.
Nywele zilikuwa ziko timtim, afu sasa unajua tulikuwa tunahofia sana kwenda kunyoa kuweka vizuri nini. So nilichokifanya nikamwomba mtoto wangu akanitengeneza kama ambavyo kanitengeneza mabutu.
Kwa hiyo ametengeneza chongedia.
Hizi ametengeneza mwanangu mkubwa anaitwa Saida.
Oh.
Yeah.
Sawa, kwenye salama nao umesema nywele zako ni kitu ambacho kimetumia pesa nyingi sana, zina gharama, kwenye vitu vya gharama nywele nazo zipo. Ulishai kujutia kwenye kufugaji wako wa nywele, labda ushai kujutia?
Sijai kujutia kwa sababu kwenda saluni nafikiri ni buku 3 buku 5. Ningeweza kwenda kunyoa kama najutia. Lakini kwa sababu nazipenda nywele, na hizi ni nywele ambazo zipo sisi kwenye familia yetu, mimi kuanzia mama yangu, baba yangu, mpaka wale watoto wangu naona kina Chonge. Yani tumejaliwa nywele. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwangu huwa nafarijika nacho, nakipenda. Siwezi kusema kwamba ni kitu kibaya. Kwa hiyo siwezi kujutia. Kwa hiyo nazipenda nywele zangu. That's why nilivyosema kule kwa Salama kwamba napenda nywele zangu na ndo nywele na ndo kitu ambacho kipo kwenye mwili wangu kinatumia gharama nyingi sana ukiacha tumbo. Basi yani nywele ndo cha kwanza kwa sababu nywele zinatumika gharama nyingi sana.
Sawa, Madee, tunaona wasanii wenye ushawishi kama wewe na ambao wamekaa kwenye game kwa muda mrefu watabadilisha fani kidogo. Anakuwa da, ngoja niingie upande wa pili. Madee hajawaza kwenda upande wa pili, hasa kwenye upande wa siasa, ongeza hata watu wake wa Tanga au wa Manzese na hivyo.
Napenda sana kuiangalia siasa, napenda kuisoma siasa, ila siwezi kuifanya siasa. Kwa nini siwezi kuifanya siasa? Siasa ina maneno maneno mengi ambayo unatakiwa uwe mjanja, uwawini watu, then kama kuna kitu unakitaka au unagombea upewe. Sasa mimi maneno maneno ya kuwa watu,
Ushawishi si unao?
kuwahadaa watu ni kitu ambacho nitakuwa nacheka pale jukwani kwa sababu ndo hivi wana wametulia kabisa wananisikiliza nini, mimi nawajaza nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho sawa, ni maisha, siasa ni maisha, lakini mimi binafsi sijawahi kufikiria, sijawahi kuwaza, japo natumiwa sana message au maombi na marafiki wengi sana, viongozi wa vyama tofauti tofauti, bwana vipi tukupe nafasi urindime hapo Ubungo, au tukupe nafasi diwani, udiwani sijui Manzese hiyo nini. Lakini mimi naambia mimi naridhika na huu urais ambao niko nao. Lakini napata sana hizo message kwa marafiki ambao ni viongozi kwamba wanatamani wanione siku moja kwenye siasa.